On somebody sema ninavuka kwa jina la Yesu. Kwa hiyo wakati kuna giza, wakati hakuna kinachoonekana, wakati hakuna kinachoendelea, ndio sauti ya Mungu inainuka, ndio sauti ya Mungu inatokea. Ninatabiri na kutamka juu ya maisha ya mtu fulani. Kuna mtu umekuja unasema ngoja tu nione watasemaje leo. Moyo wako umelemewa, umeshindwa na vitu vimekuwa vigumu, lakini Bwana amenituma na sauti yake nije kukwambia ya kwamba saa yako ya kuinuliwa na Bwana, saa yako ya kupendelewa na Bwana, saa yako ya kuvushwa na Bwana, saa yako ya kukumbukwa na Bwana ni sasa. Anasema wakati uliokubalika ni sasa na siku ya wokovu ni leo. Hebu sema saa yangu ni sasa. Lord have mercy. Ezekieli anaanza. Biblia inasema amekaa pale. Kwa hiyo mambo matatu ambayo natamani uyaone, ngoja nikupe kidogo. Mambo matatu ambayo natamani uyaone kutokea kwenye maandiko haya. Jambo la kwanza, kitu cha kwanza cha muhimu sana ambacho ninatamani uondoke nacho leo, ninatamani kukuachia ujue ya kwamba, jambo la kwanza, ujue ya kwamba kitu ambacho kitakusaidia sana, jinsi ambavyo neno linaweza likavuka na wewe kwenye nyakati ngumu. Nimekwambia na kufundisha vitu vya kuvuka navyo. Natamani nikuonyeshe, yani nikifanikiwa kuondoka hapa, natamani uone nguvu ya neno. Nguvu ya neno ambavyo inaweza ikafanya kazi kwenye maisha yako, ikakusaidia kuvuka. Nina kazi kubwa hapa, ngoja niende haraka. Angalia kile kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, sura ya kwanza kuanzia mstari wa tatu, kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Anaandika anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Alafu anasema na vyote vilifanyika katika nani? Katika huyo neno. Anasema wala pasipo nani? Pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Maana yake kumbe ukivuka bishop bila neno hakuna kitu kinaenda fanyika mbele. Na ndio maana Daudi anafika mahali anasema neno moja nimefanyaje? Nimelitaka. Maana yake Daudi ana uhakika, mimi nikiwa nina neno moja tu kutoka kwa Bwana linatosha kuyasafirisha. Na niliwaambia hapa siku ya kwanza, unaposikia mtumishi amesimama madhabahuni anasema thimu ya mwaka huu ni kuvuka Yordani, usizani hilo neno limetoka kwenye kinywa chake. Maana yake hilo neno Mungu ameliandika kwenye kidole chake na ameliweka kwenye kinywa cha mtumishi wake. Unapolipokea hilo neno unasafiri nalo katika jina la Yesu. Ninatamka sasa kwa neno lile lile ambalo limeachiliwa madhabahuni, nenda ukavuke kwa jina la Yesu. Nenda ukavuke kwa jina la Yesu. Shilo 2023, nenda ukavuke kwa jina la Yesu. Nenda ukavuke kwa jina la Yesu. Nilikwambia kaa vizuri, nitakuwa na matamko mengi leo. Nitakuwa na matamko mengi. Anasema wala pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Mstari wa 4 anasema na ndani yake ndimo ulikuwamo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza haikuiweza. Maana yake kumbe neno ni nuru, na kama neno ni nuru inang'aa gizani, ni kweli utakutana na giza, lakini nuru hii ni kubwa kuliko giza. Giza halitaweza kusimama kwenye nuru katika jina la Yesu. Ngoja nitabirie maisha yako sasa katika jina la Yesu. Nyakati za kulia zitakuwepo, lakini nyakati za vicheko zitatangulia na zitakuwa ndefu katika jina la Yesu. Wakuzuia watakuwepo sawa, lakini watakuzuia hautazuilika, kwa sababu wewe umebeba nuru na giza halitaiweza nuru. Wakusimama kinyume watakuwepo, lakini hawataweza sawa katika jina la Yesu, kwa sababu umebeba neema. Ninakwambia mpaka Jumapili tutakapovuka kwa kelele, tutakapovuka kwa shangwe, tutakapovuka kwa utukufu, tutakapovuka kwa neema, tukitokezea upande wa pili, ninakwambia ulikuja kwenye Shilo hii wa kawaida, lakini upande wa pili utatokea sio wa kawaida kwa jina la Yesu. Ulikuja kwenye Shilo hii kama mnyonge, lakini nayatabiria maisha yako, unaingia upande wa pili kama mshindi, unaingia upande wa pili kama kizazi cha Yoshua, kizazi cha watu washindi, kizazi cha nchi ya ahadi, kizazi cha watu wa neema, kizazi cha watu waliokubalika, kizazi cha watu waliopendelewa. Kama ni sawa, kwa dakika moja piga kelele kwa Bwana mlima wa moto. Ashakamana maraba.
Anasema nayo nuru inang'aa gizani, wala giza halitaiweza. Neno hili litasafiri na wewe mpaka tutakapokutana tena, kama Mungu atanipa neema. Baada ya miezi 12 utasema, mchungaji, nina ushuhuda. Neno lile nilisafiri nalo, neno lile nilitembea nalo, neno lile nilienda nalo, neno lile lilifanyika nguvu, neno lile lilifanyika nuru. Katika jina la Yesu, pokea neema, pokea, pokea neema, pokea, pokea neema, pokea, pokea neema, pokea, pokea neema, pokea. Kama nama ya kanama. Jambo la pili litakusaidia. Jambo la pili litakusaidia. Hari kabayanda.